فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema kuna baadhi ya wazazi wanapozaa watoto huchorwa wanja katika paji lao la uso kwa madhumuni ya kinga ya hasad. Je, jambo hili limethibiti katika sunna? Na kama halikuthibiti litakuwa katika shirki? Jawabu, hili halikuthibiti katika sunna, na ikiwa mtu ataitakidi na kuamini kwamba huo uwanja ndio unaomlinda mwanawe kutokana na hasad, basi hilo bila shaka litampelekea katika namna fulani ya shirki, waliyadhu billah. Au kama hilo litakuwa ni katika yanayofanywa na wasiokuwa Waislamu ambao wanayafanya kwa itikadi zao potofu, vile vile kuwaiga ni kujiingiza katika ushirikina wao, waliyadhu billah. Linamtosha mtu anayetaka kumlinda mwanawe kutokana na hasad na shetani na kila kinachodhuru kutumia maneno ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwalindia na kuwakingia wajukuu zake Al-Hasan wal-Hussein, nayo ni kuwasomea uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaytanin wahamma wa min kulli ainin lamma. Maana yake ninakukingeni au ninakulindeni kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokana na kila shetani na kila mdudu mwenye sumu na kutokana na kila jicho linalosibu kwa husda, kwa mujibu wa tafsiri ya baadhi ya wenye ilmu. Na alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwaambia, inna abakuma kana yuawidhu biha Ismaila wa Ishaq, hakika baba yenu, na anakusudia Ibrahim alayhi salam, alikuwa akiwakinga kwa maneno haya Ismail na Ishaq, yani wanawe Ismail na Ishaq. Na hadithi hii imepokewa na al-Imam Bukhari kutoka kwa Ibn Abbas radhiyallahu anhuma. Kwa hiyo hii ndiyo dhikri ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiwakingia wajukuu zake Al-Hasan al-Hussein, na kwa hiyo ametufundisha sallallahu alaihi wasallam kuitumia, bali kasema ndiyo ambayo pia Ibrahim alayhi salam alikuwa akiwalindia watoto wake Ismail na Ishaq. Kwa hiyo mtu inamtosha dhikri hii kwa ajili ya kinga ya mwanawe. Na ikiwa anamsomea mtoto wake mwanamme, ataweka dhamiri ya mwanamme mmoja kwa kusema uidhuka bikalimati llahi tammah min kulli shaytanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Na kama ni mtoto mwanamke atasema uidhuki bikalimati llahi tammah min kulli shaytanin wahammah wa min kulli ainin lammah. Kama tulivyosema, mdudu mwenye sumu hamma anakusudiwa nyoka, tandu, nge na vinginevyo katika vidudu ambavyo vinaweza kumsibu mtu kwa sumu na hata pengine vikapelekea kupoteza maisha yake. Mwenyezi Mungu atulinde. Na ain lamma kama alivyosema, jicho ambalo linasibu kwa husda, na kwa tafsiri nyingine wamesema kila maradhi ambaye anaweza kumsibu mtu. Kwa hiyo dhikri hii inatosha na watu washikamane nayo na waachane na kila mambo ambayo hayakuthibiti yasije yakawaingiza katika ushirikina. Allah atulinde, wallahu a'lam.